Nini ambacho kimeandikwa huko, na tuanze na gazeti hili hapa katika ukurasa wake wa mbele.
Naam, tuanze na gazeti la Mwananchi linaandika Dr. Tulia atema cheche, akiri kuwasilisha hoja kutaka jimbo la Mbeya mjini ligawanywe, akisema hamhofii Sugu, awataka wapime kina cha maji, aeleza alivyomtuliza Lissu bungeni, huku akifichua alivyokuwa Ukawa katika bunge la katiba. Kwa hiyo ametema cheche, maanake watu walianza kusema bana, kama anamkimbia Sugu hivi, kama anamkacha hivi. Sasa yeye mwenyewe amesema bana, mimi simuogopi, kama anataka tupime kina cha maji. Kweli anakiri, kweli amewasilisha hoja ya jimbo ligawanywe, lakini hajasema kwamba ni kwa sababu ya Sugu.
Kuomba jimbo ligawanywe.
Kwa hiyo anasema kama huko huko atakakogombea kama litagawanywa, lakini kama atagombea huko huko atakakwenda atamfuata huko huko, basi ni vizuri ili waweze kupima kina cha maji. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, lakini tunaona hapa kuna jambo lingine bwana limeibuka. Gazeti hili linaandika kwamba amefichua alivyokuwa Ukawa katika bunge la katiba. Kumbe ilikuwa hivyo bwana. Sakata la Raila na Uhuru kufutiwa mafao la tikisa. Tutapata kwa kina kuhusu taarifa hiyo, lakini Dokta wasema tunataka bodi ya mishahara. Gharama kupandikiza mimba mwiba mkali, WHO yaingilia kati. Watu wengi wanaokabiliwa na matatizo ya kupata ujauzito walazimika kutumia gharama kubwa kukabiliana na changamoto hiyo ambayo zaidi inawakumba wanawake. Kutokana na hali hiyo, watu hao wakati mwingine wanalazimika kupata huduma za matibabu ya kupandikiza mimba kwa njia ya in vitro fertilization IVF ili wafanikiwe kupata watoto. Kwa gharama zile zinakuwa kubwa kweli kweli. Gharama zinakuwa kubwa. Sasa WHO inabidi uwekwe mkakati wa kidunia sasa wa kuangalia namna ya kupunguza hizi gharama. Na vipaumbele 8 kufungua viwanda vya ndani pamoja na uchumi. Chato ilivyokaribia kuwa makao makuu ya mkoa mpya zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini sababu za serikali kusitisha kulifunga ziwa Tanganyika, elimu itolewe kwanza ili watu waelewe kwanza. Kwa sasa hivi bwana, shughuli kando kando ama ndani ya ziwa Tanganyika zinaendelea kama kawaida.
Haya, baada ya gazeti hilo la Mwananchi tuangalie ukurasa wa mbele katika Nipashe. Jaji asema niliumizwa na waziri mkuu kuchana hukumu, aanika ukakasi vigogo serikalini kuidharau mahakama. Na ndio taarifa kubwa katika gazeti la Nipashe hili alisema
Waziri mkuu kuchana hukumu, hebu tuisome kidogo walau hata
wakati alipokuwa jana kulikuwa wanaaga baadhi ya majaji ambao walikuwa wakistaafu. Kwa hivyo miongoni mwa yale ambayo yalisemwa na majaji hao ambao walikuwa wameagwa ni changamoto hiyo ya mihimili hii ya mahakama kuingiliwa na baadhi ya wanasiasa ama viongozi.
viongozi wa serikali.
Ehe. Na hapa kwa kuanza tu inasema jaji mstaafu John Mgeta amesema changamoto iliyomuumiza katika kutekeleza majukumu yake ni kitendo cha aliyekuwa waziri mkuu kudharau uamuzi wa mahakama kwa kuchana uamuzi aliotoa katika kesi ya mgogoro wa ardhi. Na alitoa kauli hiyo jana Mahakama Kuu Masijala Kuu Dar es Salaam katika hafla ya kitaaluma ya kuaga majaji wastaafu Jaji Mgeta, Jaji Beatrice Mutungi na Jaji Sekela Moshi.
Na utapata zaidi hapo za kujua ni waziri gani huyo mkuu ambaye alichana hukumu ama alichana hiyo
Maamuzi ya mahakama.
maamuzi ya mahakama. Na
Haya, hiyo ikiwa ni kubwa katika Nipashe. Zipo taarifa nyingine: wanafunzi wafariki wakimsaidia fundi ujenzi ukuta shule. Changamoto.
hizi kazi sio kazi za wanafunzi hizi bwana. Kumbuka bwana, kuna shule nyingine unakuta wanafunzi wanakwenda shuleni na majembe, wanakwenda shuleni na shoka kwa ajili ya kwenda kupasua, kukata kuni,
Na wengine pia wakiwa wanapewa adhabu mfano za kuchota mchanga, na tumeshuhudia pia taarifa kama hizo zikiwaweka hatarini.
za kuchimba mashimo ya vyoo. Sasa kimsingi nadhani pia kuna haja ya kuweka mwongozo vizuri wa kazi ambazo wanafunzi wanaweza kuzifanya shuleni na kwa muda gani, kwa sababu mimi nakumbuka kuna wanafunzi walikuwa wanapewa kazi za kwenda kufanya wakati wa masomo, wakati wa darasani. Wengine wako darasani, wao wako wanalima, wao wako wanachimba, wanabeba vifusi. Kwa hiyo Na kimsingi mimi nadhani hizi kazi zingepaswa kufanywa muda ambao sio masomo na zifanyike kwa kiwango fulani na kwa utaratibu fulani. Na tukatai kwamba wanafunzi wanapaswa kufanya hizi kazi, lakini kuna kazi ambazo kwa mfano kama hizi kazi za ujenzi, huwezi ukamwambia mwanafunzi amsaidie fundi ujenzi ama afanye kazi ambayo anafanya fundi ujenzi. Kama unajenga ukuta wa shule ama kama unajenga jengo, ukamwambia mwanafunzi akabebe matofali kwa ajili ya kuja kushiriki kwenye ujenzi. Ni jambo ambalo halikubaliki. Kwa nadhani ni muhimu pia kuweka mwongozo mzuri kama ambavyo hizi nyaraka mbalimbali za elimu zimekuwa zikitolewa, kwa mfano kuhusu adhabu na kadhalika, lakini pia kuhusu kazi ambazo wanafunzi wanaweza kuzifanya shuleni, zile za kimasomo na zile ambazo ni nje ya masomo.
Zinaeleza. Naam, jambo la msingi. Moto jimbo la Mbeya, Spika Tulia amwalika Sugu achuane, aahidi kumfyeka. Sakata ununuzi Tanga Cement la tikisa bungeni. Baada ya Nipashe tugeukie gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele, Habari Leo. Rais Samia ashukuru bunge, Tanzania yapaisha mauzo Marekani na Asia. Dr. Tulia asema wabunge lipeni madeni TBA, na alieleza hilo kule bungeni. Kongani ya viwanda Kwala kutoa ajira 400,000, wabunge waijia juu FCC uuzaji Tanga Cement, TMA yahadharisha uwezekano wa El Nino, na daktari asema dawa za kutuliza maumivu hatari kwa figo.
Haya, tuangalie sasa. Maana kuna wengine akisikia tu maumivu kidogo, ni kichwa, ni tumbo, yeye anakwenda kugugumia,
Maumivu kidogo, wakati mwingine kumbe inamhitaji kupumzika au kunywa maji.
Kunywa maji mengi au kwenda kumuona daktari. Kwa hiyo yeye kila tu akisikia maumivu anakunywa dawa za kutuliza maumivu. Zanzibar Leo inaandika kuhusu Dr. Mwinyi asema tuna imani na uchumi wa bluu. Imekuwa ni sera ambayo amekuwa akisimamia kidete. Asema utekelezaji utainua uchumi. CP Hamad asikitishwa uchukuaji sheria mkononi. Mazrui atamani degree nyingi kwenye uuguzi. Bandari za Wete na Kizimkazi kufanyiwa upembuzi yakinifu. Na jumuiya ya nchi za Kiarabu ya ilaumu Israel kifo cha Khader. Na taarifa nyingine kemkem mtazipata hapo katika gazeti la Zanzibar Leo. Tuangalie sasa Majira ambayo inaandika kuhusu uwekezaji wa paa, uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan.
Wakandarasi wapewa mbinu miradi mikubwa serikalini. Spika Tulia atamba, taipata hapo
Kumhofia Sugu.
Kumhofia Sugu. Na majaji watatu wastaafu waagwa. Tanzania makao makuu baraza la michezo Afrika. ACT yataka bajeti mifugo na uvuvi iongezwe nchini. Ni miongoni mwa taarifa ambazo utapata katika Majira. Tumalize na Uhuru.
Naam, tumalizie na Uhuru. Rais Dr. Samia asisitiza kasi mipango ya maendeleo. Wazee wampongeza Rais Mwinyi kuongeza pensheni kwa wastaafu tena kwa 100%. Ndio mambo mazuri yanayopatikana kule Zanzibar. Bilioni 30 zatolewa ujenzi wa shule za sayansi na wasichana, viwanda 200 kuzalisha ajira zaidi ya 100,000. Kukatika umeme kuwa historia Mkuranga, wagonjwa 5,000 kutoka nje ya nchi wapata huduma za kibingwa hapa nchini. Mwalimu adaiwa kuleta mganga wa kienyeji shuleni kupiga ramli. Utapata zaidi hapo bwana kuhusiana na taarifa hiyo. Mwalimu amemleta mganga wa kienyeji shuleni kupiga ramli. Tunakamilisha hivyo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.